Naam, karibu tena mpenzi mteule wa makala Zilizala Viwanjani. Tuangazie timu ya Kenya Pipeline ambayo ndio mabingwa washikilizi wa ligi ya voliboli nchini na wameapa kuhifadhi taji hilo. Nijiunge na mwanahabari mwenzangu Davis Mbere ambaye aliwatembelea kambini. Davis Mbere, ya timu inasemaje? Kambi ikoje? Na huku wakijiandaa kuchuana na wanabenki KCB. Je, wana kiwewe chochote ama wanahisi kwamba mambo yatakuwa nywee?
Shukran sana. Tupo katika eneo la mazoezi, ukumbi wa klabu ya wanawake ya Kenya Pipeline ambao ndio mabingwa wa ligi kuu ya wanawake, wanajinoa vilivyo kwa ajili ya kutikisa nyavu katika ligi hii ya wanawake ambazo tayari wameshashinda mechi zao mbili za ufunguzi. Mechi ijayo watakuwa wanapiga dhidi ya KCB, mechi ambayo hasa watakuwa makini kuhakikisha kwamba wanaonyesha ubabe wao. Tayari ni kikosi ambacho kimeshirikisha wachezaji wapya na wachezaji wazoefu kuhakikisha kwamba hawatambi tu hasa humu nchini bali pia barani Afrika. Nitakuwa nasema na baadhi tu ya wachezaji wanieleze hali vipi, wakiwemo wachezaji wapya, kapteni na hasa kocha, watupe bwana taswira ya msimu huu, tutarajie yepi? Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani, Kapteni Gladys Ekaru, hali vipi mazoezini?
Kwanza kabisa napenda kushukuru Mungu kwa hii nafasi. Ya pili, nang'ang'ana sana kuirejesha hii title yetu ya to maintain title yetu ya last year. Na vitu ambavyo tunategemea sana na tunatilia mkazo ni about blocking, reception. Yeah.
Najua ule mwaka mwingine kabla mshinde ligi nilikuwa hapa na mkanihakikishia kwamba hii ligi tunaenda kuichukua. Bwana, mnahisi vipi kwamba nyinyi ni mabingwa watetezi tena?
So far we are very happy about the winning and being the top in the KVF League. Yeah.
Kabla ya msimu huu hasa kuanza, mmeshinda kombe la Karori, mmeshiriki kombe la Kenya Cup. Hii imewaandaaje kwa ajili ya msimu huu mpya?
So far, for the last two games that we have played, the Karori and the Kenya Cup, what I can say is that our team is very much prepared in terms of physical training and in the court.
Hiyo kila mmoja atakuwa anawaangazia. Ni hasa wapinzani wepi ambao wewe binafsi unahisi kwamba hawa lazima tuwe makini nao wakati ligi inaanza?
Kwanza kabisa kila team wamekuja kucompete. They need that trophy. But our first leg, we play against Kenya Prison and we won it. We thank God. And this leg, we are going to face KCB. And we are much prepared.
Wamekuwa wapinzani wakuu zaidi.
Sure. We are prepared mentally, physically. Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na mtawakilisha Kenya barani Afrika. Hii bwana, mmejiandaje? Manake hapa nyumbani mmetawala, sasa ni wakati wa kutawala barani Afrika.
Barani Afrika huu mwaka, we are going for a gold medal, trust me. Yeah.
Tukimalizia bana, kwa mashabiki, kapteni, utawaambiaje?
Kwa mashabiki wetu tunaomba tu watushabikie, watuombee Mungu, and we are coming back with the gold medal.
Asante sana, nikuruhusu urejee mazoezini.
Shukran.
Nizungumze na baadhi ya wachezaji wapya ambao wameletwa katika hasa timu hii. Karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha mazoezi yakoje katika makao yako mapya?
My name is Serena Faiza Busolo. Mazoezi iko sawa. I like the training here. And for me, I think, and I have a feeling they will lead that World Championship. Hiyo ndio niko nayo. Kwa hii muda yenye nimekaa nao, it has been really fun. They're friendly, wako na sisterhood. Hadi coach wako na hiyo brotherhood kwa bench. Umeona? Mi na feel vizuri kujoin hii team. It was a dream to me na imekuja ikafanyika. Pia tunashukuru Mungu kwa hayo yote.
Wakati unapata mwito wa kujiunga na Kenya Pipeline ulihisi vipi?
Sikuamini kwanza, but kitu yenye nilibaki nikisema nisema tu alhamdulillah, kumshukuru tu Mungu. Ndio.
Lazima kuna wachezaji ambao umekuwa ukiwatizama wakicheza katika klabu hii na kusema kwamba mimi pia nataka nicheze nao. Ni kina nani hao bwana?
Wa kwanza ni Ekaru, our captain. Anacheza vizuri, blocks zake ziko sawa, anacheza vizuri center, Inanipea motisha pia mimi nikuwe kama yeye, akitoka akuwe ameacha mtu kwa hiyo space yake.
Sasa unacheza na baadhi ya wachezaji wazuri na pia unafundishwa na kocha ambaye ni wa timu ya taifa. Hii bwana inakuandaaje siku moja kuchezea timu ya taifa Malkia Strikers?
Inanifanya nitie bidii pia ndio niweze kupatikana kwa wale ambao wanaenda, nionyeshe pia talanta yangu kule nje. Ndio.
Ni binafsi ni wapi unashughulikia kivyako?
Vyangu ni blocks na slide.
Shukran sana bwana na kila laheri wakati sasa unaanza mambo yako katika klabu hii ya wanawake.
Asante.
Haya, huyu ni baadhi ya wachezaji wapya. Ametoka shuleni na moja kwa moja amejumuishwa kikosini. Sasa nizungumze na kocha mwalimu hasa wa klabu hii ya wanawake, anieleze bwana, msimu huu vipi, mabingwa watetezi watakuwa na jiandaa vipi kuhakikisha kwamba hawa mashabiki wanawapa tabasamu mwisho wa siku. Kocha, karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu kwa majina, kisha mambo yako vipi bwana?
Kwa majina naitwa Geoffrey Omondi, mimi ndiye kocha mkuu wa timu ya Kenya Pipeline, na kama unavyoona hapo nyuma tunajiandaa ya kwamba tuwe tayari. Ligi imeanza kwa sasa, tumeshinda mechi zetu zote na tunataka tuendelee kushinda kwa sababu ushindi ndio kila mtu anatafuta.
Mmeshinda mechi zote, lakini mechi ijayo, mechi ngumu sana, mechi ambayo mnakutana na baadhi ya mibabe kama nyinyi KCB. Hawa mabinti bwana, umewaandaje kwa mechi hiyo?
Kwa majina naitwa Geoffrey Omondi, mimi ndiye kocha mkuu wa timu ya Kenya Pipeline, na kama unavyoona hapo nyuma tunajiandaa ya kwamba tuwe tayari. Ligi imeanza kwa sasa, tumeshinda mechi zetu zote na tunataka tuendelee kushinda kwa sababu ushindi ndio kila mtu anatafuta. Tumejiandaa vilivyo. KCB ni timu kubwa, ni timu iko na uwezo, ni timu iko na nguvu, lakini hata sisi tunajiandaa kwamba wakati tunapatana nao tuwe tuko tayari kukabiliana nao vilivyo, kwa sababu safu ya mashambulizi, safu ya defense zote tunaweka ikuwe imara, kwa sababu KCB pia ni timu kubwa.
Mechi mbili ambazo mmeshinda, ni nini hasa ambacho kocha umeshirikisha kiufundi?
Tuseme tumeongeza speed yetu kidogo na tumeongeza nguvu ya kupiga mpira kidogo, so imetupea ile advantage ile tuko nayo over our opponents, but hiyo peke yake haitoshi, kwa sababu bado tunatafuta ile kwa kizungu tunasema accuracy ya zile vitu tunafanya. Wakati tumeimprove kwa hiyo area, tunajua tutakuwa sawa.
Tuzungumzie chipukizi wapya, mitambo mipya hasa ya kuhakikisha kwamba ubingwa mnaorejesha nyumbani na mnaendea ubingwa wa Afrika. Bwana, ni nini hasa ulikuwa unazingatia ukiwasajili hawa wachezaji wapya?
Kitu ya kwanza bila kudanganya ni urefu. Natafuta wachezaji warefu wenye wako na talanta ama wale tutaongezea ufundi zaidi hapa na pale ili wawe sawa. Niko na wachezaji watakuwa 7 wapya kwa sasa, kwa sababu kuna wawili bado, watatu wako shuleni, watamaliza shule huu mwaka, lakini kwa sasa kila msimu wa holiday wanakuja wana train na sisi, tunawaangalia, tunawapea ujuzi tofauti tofauti, ndio siku ile watamaliza shule. Sasa wakiingia hawataanza from zero, watakuwa wamepiga hatua kidogo. Ndio
Tuzungumzie sasa kocha, maazimio ya mwaka huu. Mashabiki wamesema kwamba ndio umeshinda taji, lakini hapa hapa Afrika bwana, hapa ndiko tunataka.
hiyo ndio kizungumkuti kubwa kwangu na ambaye naifanyia kazi sana, kwa sababu hata mimi nataka hiyo kikombe ikuje huku Kenya na ikuje Kenya Pipeline. So tunaifanyia bidii. Ile mazoezi tunafanya hata saa hii imejumuisha hiyo preparation ya hiyo Africa Club Championship. Itakuwa upande wa Cairo, Waarabu wakiwa kwao ni wagumu, lakini sasa tunataka tuende tuwapokonye wakiwa kwao. Sio rahisi, but inawezekana. Mwaka uliopita tulipoteza katika semifinali na hatukufurahia, lakini tulisoma kitu. Sasa huu mwaka tunataka tukienda, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tuende tukiwa na nguvu zaidi, turekebishe yale makosa tulifanya mwaka uliopita ili tubebe kikombe turudi nayo huku. Si rahisi, lakini inawezekana.
Changamoto kuu imekuwa vilabu vya humu nchini vinacheza mechi zao za ligi nje, na ukienda katika mashindano makubwa kama haya ya Afrika, mechi zinachezewa ukumbini ndani. Hii kwako itakuathiri vipi?
Nimejaribu kabisa, hata ukiona hapa mahali tuko, ingawaje sio ile kiwango inatakana, lakini tunajaribu kuitumia ili tuzoee nyumba. Tukitoka hapa tutaenda Kasarani kwa camp kama siku 10 kabla kwenda hiyo Africa Club Championship.
Nataka tuende kama tumeshikana kila mahali, isiwe kuna loophole mtu anaweza tumia kusema kwamba hatuku prepare vizuri, hatukukuwa kwa nyumba, ndio. But hiyo inachangia sana. Uzoefu wa ndani ya nyumba ni tofauti na kucheza pale nje.
Timu ya taifa Malkia Strikers, wewe ndiye kocha bwana, mwaka huu umetuandalia nini, mashindano yepi ambayo yanaenda kuanza katika kalenda?
Tuko na Olympic qualifiers ambayo itakuwa hapo August na tunaihost hapa Nairobi. Kwa hivyo kuna pressure mingi, lakini ni lazima, kwa sababu hiyo ndio njia rahisi ya qualify kwa Olympics. Tunaomba tu shirikisho yetu ya volleyball tuanze preparation mapema. Tumekuwa tukiimba tuanze mapema, tuanze mapema, lakini bado hatuanzi kwa sababu sijui kwa nini hatuanzi, lakini kila nikiongea na viongozi nawaambia tafadhali tuanze mazoezi mapema, kwa sababu tusipoanza mapema tukingoja zile siku wiki mbili huenda ikakuwa ngumu. Lakini naamini sasa watakaa chini watuambie tuanze mazoezi mapema. The early the better. Asante. Karibu tena siku nyingine.
Asante. Huyo ni kocha Geoffrey Omondi akizungumzia kuhusiana na timu hii ama klabu hii ya wanawake ya Kenya Pipeline ambao ndio mabingwa tetezi wa ligi ya wanawake nchini. Mechi ijayo wanapambana dhidi ya KCB, mechi ambayo wameapa liwe liwalo, lazima wawape wale mashabiki wao tabasamu kwa ushindi na hata kuendea lile taji la barani Afrika. Basi tutakuwa tunafuatilia mechi hiyo itakapokuwa inachezwa na mechi zinginezo katika ligi ya wanawake. Kutoka katika eneo la mazoezi ya timu hii ya klabu ya Kenya Pipeline na kurejesha moja kwa moja studioni.
Na tuende Uingereza ambapo Brentford walitoka